Katika wakiwa tumboni lilikuwa linaenda na Yakobo. Yakobo akatengeneza chakula cha dengu wakati Esau ametoka mawindo. Esau akakosa, akaja mtu mwenye akili akamwambia, niuzie uzaliwa wako wa kwanza. Jamaa akasema, uzaliwa wangu wa kwanza unanifaa nini na mimi nina njaa? Ndicho watu wanachosema saa hizi. Anaangalia vitu vinavyoonekana sasa hivi na yuko tayari kufanya chochote ukimpa vitu vinavyoonekana. Rafiki yangu, tunachohitaji ni kubarikiwa. Tukishabarikiwa sisi ni mtaji. Yakobo alipobarikiwa aliingia kwenye nyumba ya mjomba wake. Alipoingia kwenye nyumba ya mjomba wake akakabidhiwa mifugo. Anasema tangu tena Labani ndo anakiri. Anasema tangu ulipoingia nyumbani mwangu mali yangu imeongezeka sana. Na Yakobo naye alijua, maana alijua ni nini maana ya baraka. Watu wengi hawajui maana ya baraka saa hii. Ndio maana tunang'ang'ana na mali, ndio maana tunang'ang'ana na vitu, tunamwacha Mungu wetu. Lakini ndio maana mtu akija kanisani wala hata hajui amefuata nini. Anakuja watu wanaomba, anakaa tu anazunguka zunguka. Rafiki yangu, naomba usiwe hivyo. Naomba jua unatakiwa ubarikiwe ili uwe hodari huko unakoenda. Rafiki yangu, sikiliza nikwambie, huwezi kushindana na mtu aliyebarikiwa ukashinda. Nakwambia mbele za Mungu, hajapoonekana mnyonge namna gani, ikiwa Mungu amembariki akamtamkia, kwa sababu Esau alitaka kushindana na Yakobo. Hata wakati Yakobo anatoka kule kwa Labani, akaja anamuogopa Yakobo. Nakwambia mtu aliyebarikiwa hata kama yeye mwenyewe anaogopa, inatokea sauti inamwambia we songa mbele. Ndio mtu unahitaji kubarikiwa. Wewe ukibarikiwa ni mtaji. Hauhitaji kung'ang'ania frame ya biashara ukiwa umebarikiwa. Utakapoenda watakufuata. Utakapoenda mtaa utachangamka. Utakapoweka frame yako ukiwa umebarikiwa, ule mtaa utachangamka, watake wasitake. Maana inawezekana ukaona haustahili, lakini anayekustahilisha si wao, ni baraka ambayo Mungu ameweka katika maisha yako. Hiyo ndio itakao kupitisha mbele ya majitu yenye misuli. Unashangaa wewe ndio unachaguliwa kule, lakini watu wana misuli, watu wana sifa nyingi, alafu unajitokeza wewe ndio unachaguliwa. Siri ni nini? Umebarikiwa. Ndio maana ukija kanisani usije kama mtu, yani usije kama jirani yako. Jirani yako huenda ana vitu anategemea, huenda ana mtaji mkubwa unampa kiburi cha kuomba, huenda ana ndugu zake wenye uwezo mkubwa wanampa kiburi kwamba mimi nikipata tu shida napiga simu. Tukisema tuombe Mungu, naomba shout shout kama Bartimayo. Wakamuona mjinga, wakamwambia unamsumbua mwalimu. Kuna saa utaambiwa unasumbua, kuna saa watu watakuona kama mpiga kelele, lakini nakwambia subiri baraka ya Bwana ijitokeze uone. Ndipo hapo atakapokuona mpiga kelele unaanza kuwa bendera. Bwana asifiwe sana. Nataka ubarikiwe ili maisha yako yawe smooth. Yaani manake yaende bila mikwaruzo. Ili usitumie nguvu nyingi sana kuendesha mambo. Tunaelewana? Tunaelewana? Nataka ubarikiwe ili usitumie msuli mkubwa kuendesha mambo. Mtu aliyebarikiwa aendeshi mambo kwa msuli mkubwa. Angalia hapo, Labani alimwambia nikupe mshahara gani? Ukisoma hapo mwishoni anamuuliza mwenyewe nikupe mshahara gani? Jamaa akataja mshahara. Akasema hivi, kondoo mweusi na mbuzi wenye marakaraka. Huo ndio utakuwa mshahara wangu. Na ukisoma vizuri inaonekana hawakuwepo wengi wakati huo. Lakini akawachagua wasiokuwepo, maana anajua yeye ndio atakayewaleta. Mtu aliyebarikiwa ndiye atakayewaleta. Mtu aliyebarikiwa ndiye mtaji. Mtu aliyebarikiwa utakuta unapewa kitengo akifanya vizuri, wewe unapewa. Kwa wale mnaofanya kazi, Kuna watu wanaona kitengo kinayumba ndio anakupa. Ndio anakupa. Wanashangaa unajulikana kuliko zamani. Nataka utafute kubarikiwa. Nataka uombe kwa juhudi sana ili ubarikiwe na Mungu. Usitafute kutambulika, tafuta kubarikiwa na Mungu. Watu watakutafuta. Baraka ya Mungu ni zaidi ya matangazo ya television. Kama una biashara, wala hata usianze kwanza na television. Anza kwanza na kubarikiwa. Hakikisha umebarikiwa. Hakikisha unatembea ukiwa umebarikiwa. Ndipo maisha yako yatakuwa bora. Alafu ndipo utaweza kurithisha watoto wako. Kwa hiyo utakuwa na kizazi kilichobarikiwa. Ndio maana unaona kuna watu wanakuwa na mali, lakini vizazi vyao baada yao vinaparanganyika. Kwa nini? Kwa sababu hawajabarikiwa. Lakini naona kuna wazee ambao hata hawakuwa na mali, lakini vizazi vyao vinaibuka vyenye nguvu. Kwa nini? Kwa sababu mbaraka wa Bwana unatengeneza watu wenye nguvu. Mtu aliyebarikiwa ukimweka jangwani maji yanatokea. Binti aliyebarikiwa anakubali kuolewa hata na mwanaume maskini, maana anajua mimi ndio utajiri wenyewe. Huyu tutakapokaa naye tutakuwa majiant hapo mbeleni. Lakini mtu asiyebarikiwa anaanza kuwinda wenye magari kwa sababu wala hajiamini. Achana nao, tafuta kubarikiwa. Wewe ukibarikiwa una magari ma V8 yako ndani yako, hujatambua tu. Haujatambua tu. Haujatambua. Kuna vitu unaving'ang'ania tu fulani fulani ambavyo ukiviacha unaanza kutembea kwenye hali halisi ya kwako Mungu aliyokuumba nayo. Unakuja kujikuta kumbe ulikuwa unang'ang'ana na watu bure, kumbe wewe ndio lulu yenyewe. Naomba ujitambue umebarikiwa. Tu unakataliwa unaanza kulia, hapana. Umetengwa na watu unalia. Wakati saa nyingine labda Mungu amekutenga na watu ambao wanazuia baraka zako zikifanikiwa. Angalia, nasoma maandiko na inanifundisha sana. Ibrahim kuna wakati alifika mahali. Ngoja nikuambie kitu kimoja, utashangaa sana. Ibrahim kuna siku moja alifika mahali. Maana walipotoka Uru wa Kaldayo, walitoka yeye na ndugu yake anaitwa Lutu. Anaitwa Lutu. Wakafika mahali wakawa wanagombania ukubwa. Wafanyakazi wa Ibrahimu wakawa wanagombana sana na wa Lutu. Jamaa Ibrahimu akatokeza. Akamwambia, rafiki yangu, sikiliza. Hakuna haja ya watumishi wako na watumishi wangu kugombana. Akamwambia, nchi hii yote unayoiona iko mbele yetu. Chagua. Ukienda mashariki nitaenda magharibi. Ukienda kusini nitaenda kaskazini. Mtu aliyebarikiwa ang'ang'ani. Hang'ang'ani. Anamwambia chagua unakotaka kwenda. Na wakati huo ni wafugaji. Na Ibrahimu ndiye alikuwa na maono ya tunakoenda. Lutu hata hakuwahi kuambiwa kitu na Mungu. Lakini imagine Ibrahimu anafika mahali anamwambia chagua. Chagua. Ukienda chini nitapanda juu. Ukielekea hivi mimi nitaenda opposite yake. Haijalishi ulikochagua kuna ubora gani, mimi nitakuachia, nitaenda sehemu nyingine. Jamaa Lutu kwa vile hakuwa na neno la Bwana, akachagua eneo zuri mwanana, bonde la Sodoma na Gomora. Jamaa lililobarikiwa likaenda porini. Biblia inasema kila Ibrahimu alikoenda akichimba kisima kinatoa maji. Anasema akichimba hapa kinatoa maji. Akifika mahali saa nyingine anasema waliving'ang'ania, walivifukia, anasema anachimba kingine kinatoa maji. Jamaa akaelekea bonde la Sodoma. Biblia inasema lilikuwa bonde zuri sana. Ndio lilikuwa sehemu bora ya malisho. Mtu aliyebarikiwa akaenda nyikani.
Yanaambatana naye. Akichimba yanatokea, akichimba yanatokea, maana yeye ndiye maji. Yeye Lutu maji yako Sodoma. Yanielewa rafiki? Lutu yeye maji yako Sodoma, lakini Ibrahimu maji yake anatembea nayo popote atakakofika, akitia kambi, akichimba maji yanatokea, maana ana maji ndani yake aliyopewa kwa baraka za Bwana. Tunaelewa? Hujawahi kuona wewe mtu anaingia mahali mtaa umedorora, akiingia tu mtu fulani, baada ya muda mchache unashangaa panachangamka. Hata mimi naona nimebarikiwa kwa sababu na nimebarikiwa kwa sababu lazima niseme hivi, kwa sababu kule ninakoishi nilihamia zamani wakati kukiwa porini sana, lakini kiukweli barikiwa hapa. Jijue mwenyewe, mtu asije akuja kuhubiria umelaaniwa alafu na wewe ukatoka hapo kwa kweli nimelaaniwa. No, wewe ndio nabii wako. Mtu akija na unabii mwingine futa, mwambie mimi nimebarikiwa. Kama mimi ninavyosema nimebarikiwa. Nikakaa pale nikawa naenda ni matope na tope. Hey, Mungu wangu. Sasa sijui hata itakuwaje kwa sababu hakuna mpango wowote wa kule, ni porini. Ni porini. Wengi wanaokuja kunitembelea wanafikiri nimepata, wanafikiri nilikuwa na uwezo. Sema huyu jamaa aliwezaje kununua uwanja? Sikununua uwanja ukiwa vile, kule nilinunua ukiwa pori ambapo vinauzwa bei rahisi. Lakini ngoja nikwambie, katika kuendelea kumuomba Mungu, siku moja napita naenda kazini bila kutarajia, nikakuta greda barabarani. Nikakuta greda barabarani. Inafanya nini? Inatia lami Bwana. Oh, nikasema Yesu, ubarikiwe mwana wa Mungu. Yaani siamini. Alafu sasa wale wakandarasi Mungu aliwawekea mkono, iliwekwa kwa haraka sana. Yaani nimehamia nadhani mwaka 2014, nimekaa kama mwaka 2014 mwishoni au mwanzoni mwa 2015 lami tayari. Nilikuwa na kaka makitu kangu kanaenda na kaendesha nani kanaenda upepo nani kanateleza hadi kanaangalia kalikotoka. Alafu sasa kibaya na kutoka kwangu sasa kwenye hiyo barabara kulikuwa na shida kubwa sana. Sijui kama watu wanafahamu. Siku moja gari yangu ikakatika spring pale ndani, spring coil ya nani? Coil ya shoka. Tena tulikuwa tunaenda kusuluhisha, kama unakumbuka kipindi kile kulikuwa na mzozo. Watakufuata huko. Haleluya. Sasa hivi nenda tafuta viwanja kule kwetu uone kama unapata kwa bei ndogo. Hamna. Ghafla sikujua kama kuna ile hospitali kubwa namna ile. Katika kutembea tembea nikasikia kuna kituo kingine cha Afrika Mashariki kinajengwa kule. Nikasema Bwana unatenda. Center of Excellence ya moyo. Kule kwangu kutakuwa kama Upanga. Kwa hiyo kama mimi nilikosa kiwanja Upanga, Upanga imenifuata. Haleluya. Haleluya. Rafiki yangu, najaribu kueleza haya ujue maana ya kubarikiwa. Na nikwambie, kubarikiwa, mwanzo wa kubarikiwa ni kuokoka. Mwendelezo wa kubarikiwa ni kuomba, ili uwe na connection na Mungu, ili mahali popote utakapokanyaga Mungu hawepo na wewe. Hakuna hasara kama kwenda hata kama ni kwa raha bila Mungu, kwa sababu unaweza ukaenda hata kwa raha, lakini hakuna hasara mbaya kama ya kwenda bila kwenda na Mungu. Musa alikuwa anaelewa, alijua Bwana anatuchukua, ni Bwana anayetuchukua hapa. Akasema kama uso wako hautaenda nasi, usituchukue kutoka hapa. Yeye ndiye aliwaambia nende tena, akawapa malaika. Akawapa malaika. Fikiri, Mungu ameamua na delegate.
Anakasimisha, mimi sitakwenda na nyinyi, maana nikiwa katikati yenu mtawaharibu mara moja. Musa akajua kama tusipoenda na Bwana twafa. Akamrudia Mungu akamwambia na kuambia hivi, hapa tuko tayari kukaa kama hautaenda nasi. Tuko tayari kukaa hapa hapa. Na Musa alikuwa ameambiwa nchi ya ahadi. Tuko tayari hata tusifike huko kwenye hiyo nchi ya ahadi kama hautaenda nasi. Narudia tena, unapokuja kanisani usiombe kwa kuiga watu. Nasema huyo unayemuiga huenda ana vitu anavitegemea. Ukikuta mtu anayumba yumba hajulikani. Mimi naonaga kuna watu tunaomba, tunaanza maombi, ile maombi yanichachamaa, anaanza kutoka toka nje. Najiulizaga sana, huyu mtu anajua alichokifuata? Je, tumekuja kupeana burudani tu? Je, tumekuja kuonana tu? Tumekuja kuonana tu, tupeane hai. Haina maana. Kwa sababu ukiniona alafu kaenda ukawa hamna kitu cha maana chochote, haisaidii. Si ndio? Haleluya. Amen. Je, umekuja kuimba tu? Je, nimekuja kuhubiri tu? Je, nimekuja kwenye kwaya tu? Je, nimekuja kwenye wamama tu? Je, nimekuja kwenye wababa tu? Ni nini cha zaidi nimejia? Je, nimekuja nionekane ili watu wasiniulize? Je, nimekuja ili mke wangu asiulizwe niko wapi? Mambo ya kuja ili nisiulizwe nilikuwa wapi, nishavukaga huko. Sasa mtu anaogopa hatapigiwa simu asiye kuona muda mrefu na nini na nini, anaogopa hayo, eti ndio anaogopa. Poor thinking kabisa. Shavukaga mimi huko. Ukiniona nimekuja, ujue nimekuja kweli. Whether unanielewa au haunielewi, kwa sababu sitafutaki kueleweka na mwanadamu, natafuta kueleweka na Bwana. Maana najua ndio atakayenichukua kutoka hapa anipeleke alikoniambia. Na wakati mimi naumia, wala wakati unaumia, hata jirani yako hatakuwepo. Tunaelewana? Nataka tuombe kama watu tunaohitaji kubarikiwa na Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niishie hapo ili tuombe.